Ajili ya baadaye. Sisi baada yake tumekuwa tunasubiri mtu atengeneze wachezaji wake, sisi tutumie, na ndicho kilichotokea. Kwa mfano hawa wachezaji ambao Tanzania sasa imeanza kuwafuatilia kwamba wana asili ya Tanzania, wanacheza huko kwingineko, tunaweza kuwatumia. Ni mpango ambao umekuja kama mbadala. Nilimsikia mkurugenzi wa ufundi Bwana Mirambo anasema vitu ambavyo vilitakiwa vinafanywa na vilabu vinafanywa na TFF. Sasa kwa maana ya kuinua vipaji, kutengeneza wachezaji, TFF ndio inafanya. Ikifika kwenye level fulani, hizi timu ndizo zinakuja kuchukua wachezaji ambao kwa wenzetu haiko hivyo. Sasa faida ya kutumia vijana hawa ni kwamba kwanza, kama tunaweza kuwaandaa vizuri, tunaweza kuwatumia muda mrefu kwa uhakika. Lakini je, wanaweza kuendelea kuaminika? Hiyo itategemea na mipango ambayo umeniuliza kwamba mipango ya nchi hii ni nini? Kushinda makombe, kuandaa timu iliyo bora ama.